Je, unafahamu kwamba wewe ni bidhaa kila unapotumia mitandao ya kijamii? Watu wengi hudhani kwamba wanatumia mitandao ya kijamii kwa hiari katika kuchati, kuposti picha, kuangalia video au hata kupata habari mbalimbali. Lakini siri kubwa iliyojificha katika matumizi ya mitandao ya kijamii ni kwamba mtumiaji si mteja wa mitandao ya kijamii, bali ni bidhaa. Kwa hiyo, mitandao mingi ya kijamii haikuchaji pesa ili uitumie, na hii inawafanya watu wengi waamini kwamba ni huduma ya bure. Lakini ukweli ni kwamba gharama inalipwa kwa njia nyingine, yaani kupitia taarifa zako binafsi, muda wako, tabia zako na ushawishi wako wa kimaamuzi. Kila unapobofya, kila unapotazama, kila unaposcroll au unapotulia kwenye chapisho moja, taarifa hizo huwa zinakusanywa na kuchambuliwa na mifumo ya akili bandia ili kutengeneza mwenendo wa tabia yako. Kisha taarifa hizo huuzwa kwa kampuni za matangazo na wanasiasa wanaotaka kujua ni jinsi gani wanaweza kukuathiri, sio tu kwa kukushawishi kununua bidhaa, bali hata kupendelea hoja fulani au kubadili mtazamo wako juu ya mambo mbalimbali. Ndiyo maana mara nyingi unakutana na matangazo ya bidhaa au kitu ulichowahi kukitafuta au kukizungumzia. Hili halitokei tu bahati mbaya, ni kwa sababu umeunganishwa kwenye mfumo mkubwa wa biashara ya taarifa, yaani surveillance economy, ambapo kila sekunde unaitumia mtandaoni ina thamani ya kifedha kwa kampuni fulani. Ndugu mpendwa, unachoweza kukifanya ni kuchukua hatua za kulinda faragha yako, kutumia mitandao ya kijamii kwa busara na kwa kiasi, na kuanzisha njia za kupata manufaa yako mwenyewe kupitia mitandao ya kijamii badala ya kuwa tu chanzo cha faida kwa wengine. You are a brand, own your value.